Wapendwa, tumsifu Yesu Kristu. Leo ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa mara nyingine tena Mwenyezi Mungu ametujalia nafasi nyingine tena kusherehekea sikukuu hii ya kuzaliwa kwake Mwokozi wetu Yesu Kristu. Na katika nafasi hii ni kwa mwaka huu 2020 tumesherehekea mara kwa mara, miaka inapita na sasa huu mwaka mwingine tena tunasherehekea, na hivyo tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na napenda nichukue nafasi hii sasa kwa jinsi hiyo, nipende kwanza kabisa kuwatakieni nyinyi nyote heri na baraka ya sikukuu. Nashukuru ndugu zangu, kwa mara nyingine tena tunaungana na Wakristo waamini wenzetu wengine hali pote duniani kusherehekea ujio wake huu wa mkombozi wetu. Lakini tunapofanya hivi ni vizuri tukatambua kwamba tunasherehekea moja kati ya mafumbo makuu ya imani yetu, mafumbo makuu ya ukombozi wetu. Na leo fumbo hili tunalolisherehekea ni la Mungu kuja kukaa kwetu kwa ajili ya kuifanya kazi hiyo ya kutukomboa. Ni fumbo la upendo mkubwa sana ambao Mwenyezi Mungu ameuonyesha kwetu kwamba neno anafanyika mwili, anakaa kati yetu kwa lengo hilo la kutukomboa. Kwa nini? Kwa sababu tukumbuke kwamba tunakombolewa kutoka katika dhambi na vifungo vya mauti. Tendo lile la dhambi walilofanya wazazi wetu wa kwanza Adamu na Eva lilikuwa ni kubwa, lilikuwa ni kubwa. Lakini katika ukubwa huo haikumpendeza Mwenyezi Mungu kwamba watu wake hawa ambao amewaumba kwa upendo mkubwa, kaumba kwa sura na mfano wake, wapotee, wafutike mbele ya uso wake. La hasha. Mwenyezi Mungu alinuia kuwakomboa wanadamu, alinuia kuwarejesha tena wanadamu katika hadhi yao ya kuwa watu, kwa sababu walipoteza utu wao, warejeshe sura na mfano wake, wawe wanatenda kama watu wa Mungu, wawe wana mwelekeo kama watu wa Mungu. Sasa katika kufanya hivyo, Mwenyezi Mungu aliandaa taratibu zake, aliwaletea manabii mbalimbali, na alifanya hivyo kwa kutumia taifa la Israeli ambalo ni kielelezo cha watu kwamba wanamhitaji Mungu. Akapeleka manabii, manabii wakawafundisha watu, wakawahubiria watu, wakawaelezea watu nia ya Mungu, wakawaelezea watu kile Mungu ambacho anakitaka, mapenzi ya Mungu, kwamba watambue kwamba wamemkosea Mwenyezi Mungu na wanahitaji kurejea kwake Mwenyezi Mungu. Wamefanya kazi hiyo kwa muda mrefu, kwa vipindi mbalimbali, lakini ni Mungu mwenyewe ambaye anafanya kazi hiyo. Mungu amewapelekea pia amri za kuwakumbusha hayo mapenzi yake na kwamba washike mapenzi yake. Yote haya ni matendo ya upendo wa Mungu kwa wanadamu, kwamba wasipotee. Na tunaposoma Agano hilo la Kale tunakuta ahadi mbalimbali za Mwenyezi Mungu kupitia vinywa vya manabii wake kwamba atamleta Mwokozi sasa kuifanya kazi hiyo. Hatimaye kama Paulo mtume anavyotueleza katika waraka wake kwa Galatia sura ya 4 mstari wa 4, Anasema sasa wakati ulipowadia, Mwenyezi Mungu alimtuma mwanawe ambaye alizaliwa na mwanamke, kama leo tutakavyo ambavyo tumesikia katika Injili, namna ambavyo sasa Bikira Maria amemzaa huyu mtoto Yesu ambaye ndio tunasema kwamba ni Mwokozi. Kwa hivi kipindi kilipotimia, Mwenyezi Mungu akaamua kumpelekea mwanadamu huyu ambaye manabii wamepita katika vipindi mbalimbali kuwafundisha na kuwarejesha katika njia ya Mwenyezi Mungu. Tunasherekea tendo hilo sasa la huyu mkombozi kuja kwetu. Tunasherekea upendo huo sasa mkuu wa Mwenyezi Mungu kuja kukaa kwetu na kutuondoa katika dhambi na kutuingiza katika neema. Tunaona katika masomo yetu haya ya leo, kuanzia somo lile la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 9 kuanzia mstari wa 2 hadi wa 7, yale ambayo Mwenyezi Mungu anayatenda kwa ajili ya ukombozi huo wa mwanadamu na yale ambayo tunapaswa kujifunza kujua upendo huo wa Mungu kwetu sisi, kwamba anapenda tusipotee bali tufike kwake. Katika somo la kwanza tunaona kwamba Mwenyezi Mungu anawaletea watu wake nuru. Isaya anazungumza hivi: watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu, wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti nuru imewaangaza. Ujio wa Kristo ni ujio wa nuru, ni ujio wa mwanga, nuru ya Mwenyezi Mungu ambaye ni Mungu mwenyewe kuja kuangazia watu wake, kama anavyosema Isaya, waliokuwa wakikaa katika giza na uvuli wa mauti. Dhambi inatia giza. Dhambi inakufanya usimuone Mwenyezi Mungu wala usiaone matendo ya Mwenyezi Mungu anayokutendea wewe. Dhambi inakufanya wala usisikie neno la Mwenyezi Mungu, katika maana kwamba dhambi pia inakufanya usitimize mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Dhambi, ndugu zangu, inapoteza. Dhambi inatia giza. Hivi ujio wake mkombozi huyu ni ujio wa mwanga, kutuondoa sisi katika upofu tuingie katika nuru ya Mwenyezi Mungu, ili tuweze kutembea katika njia yake, ili tuweze kusikia neno lake. Lakini vile vile tukija katika somo la pili, tunamsikia tena Paulo mtume anapomwandikia Tito, anasema hivi: neema ya Mungu Mwokozi wetu inayookoa wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Kumbe ujio wa nuru hii ya Mwenyezi Mungu ni neema ya Mungu, na neema hii maana yake ni uwepo wa Mungu kati yake. Ndio maana halisi ya neema. Neema ni uwepo wa Mungu kati yake. Mungu kuwepo kwake sio kuwepo tu, lakini kutenda kazi kati ya watu wake ndio neema. Sasa Paulo anasema kazi hii ni kutufanya sisi tuone ubaya wa dhambi, tuikatae dhambi na tamaa za kidunia. Tamaa zinatuangusha, tamaa zinatufanya tuanguke katika dhambi. Kwa hiyo nuru yenyewe ndio neema, ndio huyo Mungu mwenyewe kati yetu. Mungu anatufundisha kukataa ubaya, sio wanadamu kutokana na maambukizi ya yule mwovu ambaye anatuondoa katika njia yetu ya kumwelekea Mwenyezi Mungu, anatuingiza katika ubaya. Kwa wanadamu amejikuta wanatenda dhambi, ni kuanzia ile dhambi ya asili. Alikuja akamshawishi, akawashawishi wale wazazi wetu wa mwanzo.
Badala ya kuona wema wa Mungu na upendo wa Mungu, wakaona ubaya, wakatenda dhambi. Yaani yule mwovu alipokuja aliingiza katika mtego. Ndivyo mlivyoelezwa hivi kwamba mkitenda hiki, kila matunda haya mtakufa. Sema ndio. Akasema mtakuwa sawa na Mungu. Mbona mtakuwa sawa na Mungu? Wakaona hili kumbe inafaa. Kwa nini siku zote sisi tubakie viumbe wa kuamrishwa, wa kukaa chini ya amri? Kwa hiyo kukubali kwao, tamaa yao ilivyoongoza kula ile tunda, maana yake ni kwamba walitaka kuwa sawa na Mungu. Wameanguka. Tamaa ile imeingiza kiburi, tamaa ile imeingiza majivuno. Badala ya kunyenyekea mbele za Mungu muumba wao, wakataka kuwa sawa na Mungu. Hiki ni kiburi. Kiburi kinaleta dhambi, kiburi kinaleta anguko. Majivuno ni dhambi, majivuno yanaangusha. Daima tumpe Mungu nafasi yake. Mungu ni Mungu. Mungu ni Mungu, Mungu ni muumba wetu. Mungu ni Bwana wetu. Daima tunapaswa sisi kumwendea kwa moyo wa unyenyekevu, kumsujudia, kumwabudu, kumpa sifa yake, kumpa utukufu wake na kumshukuru daima kwa yote ambayo anatutendea. Hivi katika sikukuu hii nuru inapotujia sisi, ni neema ya Mungu inatujia sisi kutambua ukweli huo na kukataa ubaya. Ndivyo ambavyo Paulo mtume anatueleza. Lakini katika somo la Injili tunahadithiwa sasa yaliyotukia katika siku hiyo yenyewe ya kuzaliwa kwa Mwokozi, namna vile ambavyo amri ile imetoka ya watu kwenda kujiandikisha kule Bethlehemu. Tukaelezwa namna Yusufu alipomchukua Mariamu mkewe na kwenda kule Yerusalemu akiwa mjamzito. Tunapata masimulizi hayo yaliyotokea kwamba alipofika kule mama huyu mjamzito siku zake ndio zimekaribia, anatakiwa kujifungua. Sasa atajifungua wapi? Ni ugenini kule, nyumba zote za wageni zimejaa, kila mahali anapofika kutafuta hifadhi ili apate kujifungua mtoto huyu. Tena sio mtoto tu wa kawaida, bali Mwokozi. Anashindwa kupata nafasi, watu wanamkataa. Kukataa hodi ya Maria na Yosefu ni kukataa hodi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hili ni tendo ambalo linatuonyesha ile dhambi ambayo imeingia ndani ya moyo wa mwanadamu, lile giza ambalo linamfumba mwanadamu asimuone Mwenyezi Mungu. Mungu anakuja anapiga hodi kwake, lakini yeye anakataa. Maskini, kwa sababu ametiwa giza, haoni, hasikii kwamba hii ni sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu daima ipo. Tunaisikia sauti ya Mwenyezi Mungu. Mungu anabisha hodi siku zote katika mioyo yetu. Tunaisikia hiyo hodi na tunamkaribisha huyu Mwenyezi Mungu. Mungu anabisha hodi kwetu, ndugu zangu, kupitia kwa jirani zetu. Sauti ya Mungu tunaisikia kupitia kwa jirani zetu, kupitia neno lake na kupitia kwa wenzetu pia wenye shida mbalimbali. Tunaifungua mioyo yetu kuwakaribisha hao wenye shida. Tunaifungua mioyo yetu kuwasaidia hao wenye shida. Bwana mwenyewe amezungumza kwamba mtendeavyo mmojawapo kati ya wadogo hawa umenitendea mimi. Kwa hiyo kuwa mbinafsi kwa mwenzako, ukiwa mchoyo kwa mwenzako, kuweka ubinafsi, badala ya kuonyesha ukarimu na upendo, umeshindwa kuonyesha ukarimu na upendo kwa Mwenyezi Mungu, kama vile watu hawa ambao walimkataa Yusufu na Maria. Kwa haya ni mambo ambayo tunaona kwamba ujio wake Mwokozi unatufundisha tutafakari masuala yote haya ambayo ni ya muhimu kwa ajili ya wokovu wetu. Mungu anatuweka katika tafakari hiyo. Kwa hivyo sasa tunaona tunasherehekea mambo muhimu sana, sio kusherehekea tu habari kusema kwamba Yesu amezaliwa ni birthday, kama vile watu tunavyofanya birthday kwa za kwetu sisi wenyewe, tunasherehekea, tunakula, tunakunywa, tunapiga vigelegele na tunaondoka afu yamekwisha. Hapana. Leo hili ni la pekee kabisa kabisa kabisa, tafakari ya ndani ya mambo haya ambayo tunayafanya. Lakini kabla ya kufika siku hii ya leo, ndugu zangu, tumepita katika Cha majuma manne ya maajilio kwa ajili ya maandalizi sasa ya kuingia kwenye tafakari hii ya kina ambayo kwa kifupi ni ya kumpokea huyu Mwokozi wetu. Na katika kipindi kile cha maajilio tukaambiwa kwamba ni maandalizi, tutengeneze mioyo yetu, tutengeneze njia ya Bwana apate kupita. Na njia hiyo tukaelezana kwamba ni mioyo yetu, tuisafishe mioyo yetu, tuondokane na dhambi, ili Kristo anapofika atukute tuko tayari, ndio kule kukesha, apate maskani katika maisha yetu. Swali muhimu hapa la kujiuliza, ambao tumepita katika majuma hayo yote manne, ambayo Mwenyezi Mungu alitupa ni fursa ambayo tumekuwa kama wale wana wa Israeli waliokuwa wakiwa katika ungojezi wa ujio sasa wa Masia. Je, tulijiandaa vizuri? Mioyo yetu tuliitayarisha vizuri? Na tuko tayari sasa kumpokea huyu Mwokozi wetu? Tuko tayari kusema sasa kweli Bwana, tunakiri tulikuwa katika giza, tulikuwa katika vifungo vya dhambi na mauti. Kila mmoja anakiri ukosefu wake, ameukiri ukosefu wake kweli, akaungama dhambi zake, akafanya toba iliyo ya kweli na moyo wake ukasafishwa, na sasa kumbe uko tayari kumpokea huyu Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristu. Ni kipindi ambacho tumewekwa ili tufanye mabadiliko ya ndani kwa ajili ya kuikaribisha neema hii ya Mwenyezi Mungu ambayo tusaidie daima kuona ubaya na kuukataa na kuona wema wa Mungu na kukubali na kukumbatia tuufanyie kazi. Tumekuwa tayari. Sasa tuone kwamba kama hatujakuwa tayari bado tuna deni mbele ya Mwenyezi Mungu. Tuna deni mbele ya Mwenyezi Mungu ambalo daima lazima tukae katika hali hiyo. Yeye amekuja kutufungulia njia. Yeye amekuja kutuonyesha, kutuletea mwanga sasa. Tuone mahali pa kutembea vizuri. Tuone mahali pa kutembea vizuri. Katika mambo gani? Penda sasa nirudie kwa kifupi kile ambacho nimezungumza kule mwanzoni katika mambo haya yafuatayo ambayo ni machache, yako mengi mengi kabisa, kwamba la kwanza, Bwana huyu sasa amekuja kutuletea hiyo nuru, anatupitisha katika hiyo nuru, kwamba daima maisha yetu sasa yawe katika nuru, tusitembee katika giza. Tusitembee katika giza. Kwenye giza ndiko dhambi inakofanyika. Unaona watu wanapofanya matendo mabaya, watu wanashangaa, wanasema huyu bwana kafanya jambo hili baya mchana kweupe. Unaona huyu anawanga mchana kweupe. Wanga wanaanga sasa, wanaanga usiku. Wezi wanafanya maovu yao usiku, watu wamelala kumetulia, ndiko wanakufanya. Ubaya mwingi unafanyika katika giza. Unaona? Kwa hivi, je, tumeondokana na mambo hayo? Na mambo ya giza. Tunazungumzia pia mambo ya giza. Najua sisi wakati mwingine tunakumbatia giza. Tumeletewa mwanga, tumebatizwa na tukamwahidi Mungu kwamba tutakuwa watu wake. Tunaamini kwa Mungu na tunarudia kila mara katika ibada ya misa takatifu, na sadiki kwa Mungu mmoja, Bwana wetu Yesu Kristo. Umeona? Tunasema tunamkataa shetani na mambo yake yote na fahari zake zote. Lakini bado tunakumbatia ile dhambi, tunakumbatia yale mambo ya shetani ambayo tunasema ni mambo ya giza. Sasa leo tunakumbushwa, ni muhimu sana tukalikumbuka hili. Amekuja kuondoa giza, amekuja kuondoa mambo ya giza, mambo ya giza, mambo ya ushirikina, mambo ya dhambi. Tukatae ubaya. Wakristo ni tukatae mambo haya, hayana maana katika maisha yetu. Wengine wanabatiza wanasema ni utamaduni wetu wa Kiafrika. Utamaduni wa dhambi? Hakuna utamaduni wa dhambi. Yaani kukumbatia utamaduni wa dhambi. Utamaduni wa dhambi upo, lakini ni marufuku kukumbatia utamaduni ambao ni dhambi. Hii ndio amekuja kuondoa Bwana wetu Yesu Kristo. Tuachane na mambo hayo. Tuachane na mambo hayo. Lakini Mwenyezi Mungu kwa ujio wake huu katika siku hii ya leo anatufundisha kwamba ametuletea upendo dhidi ya chuki. Upendo dhidi ya chuki. Kumleta kwake Mwokozi ni ishara ya upendo kwetu. Ametupa amri, Pendaneni kama mimi nilivyowapenda ninyi. Je, tunaishi katika upendo? Tunapendana au tunajenga chuki? Maisha yetu mara nyingi tunajisahau, tunaanguka katika chuki. Chuki ambayo unakuta wakati mwingine wala haina msingi wowote, lakini wanadamu tunapenda kuishi katika udhaifu huo na tunatoa kisingizio kwamba sisi ni dhaifu. Kwa Christmas itufundishe kukumbuka amri kuu ya mapendo, upendo wa Mungu ule ambao Yohani alisema jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe ili wote wanaomwamini wasipotee bali wapate uzima wa milele. Kwa hivyo tukumbuke daima upendo huu umekuja kwetu, tuukumbatie na tuachane na chuki, tuachane na kuchukiana jirani kwa jirani, mtu yeyote yule. Lakini siku hii tumesikia wale malaika, tukufu kwa Mungu juu na amani duniani kwa watu waliowaridhia. Inatufundisha sasa nuru hii inayokuja, neema hii inayokuja, kwamba tukumbatie amani dhidi ya mafarakano. Amani dhidi ya mafarakano. Ndugu zangu, mara nyingi sana tumezungumza kitu hiki cha amani, amani, amani imekuwa ni wimbo kama vile upendo. Lakini wimbo ukiwa ni mzuri huwa hauchoshi. Tungependa kuusikia kila mara. Naomba wimbo huu unaohusu amani, mapendo, mshikamano dhidi ya chuki na mafarakano uwe wimbo mzuri daima kwetu sisi, lakini tujue kuimba vizuri. Tunaona kwaya hapo inavyopiga mambo yake vizuri, eh? Husikii wamejiandaa vizuri. Husikii wakianza kukatakata, wala husikii mtu mmoja sauti yake ikiwa juu zaidi ya wengine. Umeona ishara ya kiburi na majivuno kwamba mimi najua sana, kwa hiyo sauti yangu ngoja isikike sana. Unaharibu kwaya ile wanaita harmony na rhythm ya kwaya. Kwa hiyo upendo ile rhythm ya na harmony ya upendo. Upendo wenyewe unaleta hiyo namna bora ya kuishi kwa maelewano, harmony. Umeona? Tuimbe vizuri, tuishi vizuri siku zote, tujue. Lakini tujue, tujifunze kama hivyo wanavyojifunza hao, hiyo kwaya hiyo. Tujifunze namna ya kuimba vizuri, tujifunze namna ya kuwa na amani, tujifunze namna ya kuishi amani. Kama vile tunapowapeleka watoto wetu, kabla hata kuwapeleka, tunapowafundisha watoto wetu kule nyumbani mambo mazuri, kumjua huyu ni baba, huyu ni mama, huyu ni mkubwa, umeona, mwambie shikamoo. Tunafundisha watoto, tunafundisha adabu, tunafundisha maadili. Tusisahau kuwafundisha amani, upendo kwa wenzao. Umeona, kuishi kwa pamoja, kufurahiana. Umeona? Mwenzako akichokoza, badala ya kufarakana basi mrudi. Tujifunze kuridhiana. Umeona? Tuweze kuwafundisha watoto tangu huko. Wakikua wanakuwa shuleni, tuwafundishe kuishi vizuri kwa amani, kwa kuridhiana. Sisi ni binadamu. Haya mambo ya kugongana haya yanakuwepo kwa sababu ya binadamu wetu, yanakuwepo. Wakati mwingine watu wanapigana, wengine, lakini sasa isiwe ni mwisho wa kukaa na kuchukiana na kuwekeana hasama na nini. Tutafute amani. Tutafute amani kwa kushikana mikono. Bwana, yameisha, yameisha. Tulikuwa kwenye mpira tumecheza, bwana, si unajua mpira bwana ni mchezo. Kuna rafu wakati mwingine, kuna kukanyagana. Unaona refa pengine wakati mwingine unanung'unika, refa kanionea kadhalika. Sasa wewe unakubali, unasema lakini pale kweli refa pale hakuona, ila bwana kwa kweli pale nimekukanyaga bwana, pole sana. Si unaona wachezaji wale siku hizi kuna kitu kwenye michezo kinaitwa fair play. Fair play. Unaona? Unaona mwenzako ameumia, simama kwanza. Hata kama unaenda kufunga goli, unaona yule kalala kule kaumia. Yaani wewe utakuwa ni hero, utakuwa ni shujaa. Badala ya kulifunga ile goli, nasema jamani, kuna mtu anaugulia kule, bwana atakuweka katika vitabu. Tunaweza hivyo. Utaacha kwenda kufunga goli kweli upate ushindi.
Urudi useme kwamba ngojea yule mwenzetu kule kwanza agangwe. Lakini kuna wengine wanafanya hivyo. Mimi kwenye mechi zetu hizi za Kiswahili hizi za Afrika huku bwana, mara chache kweli kweli. Unaona mpira huo unaendelea kwa jamani, jamani, wapi? Huku mbele kwa mbele tu. Sasa ndio hivyo. Tuanze hivi. Haya tunaona ni mambo madogo madogo hayo, kufundishana huko, lakini makubwa kweli. Yanatupeleka katika makubwa. Tujifunze maana ya amani na amani jinsi inavyopatikana. Tujifunze na tuone pande zote zote. Mwenzako amekuzidi nguvu, haya pengine mlikuwa mnacheza cheza michezo. Unajua michezo mingine michafu. Umeona? Sasa kama umekubali kuingia katika mchezo na unajua huu ni mchafu mchafu huu, basi yakubali na mengine huko yakishapita, basi bwana jamani tukae, na ukiitwa kukaa usikatae. Umeona? Lakini basi na sisi kama una nguvu, kama wewe ndio una weledi mzuri wa kushinda, basi usifanye rafu. Umeona? Usifanye rafu. Sio kitu. Usione yule mnyonge anasema, unasemaje zile timu nyonge nyonge zile kukutana na wale wababe zile. Wanajua hawa wengine huko. Umeona? Sema leo, leo goli. Lakini kuna wakati mwingine kuna kuaibishwa. Kwa sababu wewe unaingia katika game unajua mimi mshindi tu leo. Leo Simba na Yanga natalikwa bao na katimu kadogo tu, sijui kanaitwa Ihefu, sijui nini, kwa sababu ya majivuno na kiburi. Umeona? Kwa wote tujifunze, mwenye nguvu na yule mnyonge. Kwa hiyo tunapoamua kuingia huko basi fair play. Na tunapomaliza yametokea haya na haya, mkono. Kwa hiyo tunaanzia kwa watoto wetu. Na watoto tunaweza, unajua. Wazazi wako pale, kanifanya hivi na nika. Wewe haya, basi haya. Muombe mwenzako msamaha. Mimi sijui nini, naona kakiburi kanaingia. Wewe njoo hapa. Muombe mwenzako msamaha. Unaona? Haya, mshike mkono. Unaona vitu kama hivi ndio tunakuwa navyo hivyo. Tunakuwa navyo mpaka tunakuwa na watu wazima. Hili ni jambo la msingi. Wale malaika kusema na amani duniani kwa watu waliowaridhia. Kumbuka amani. Kabla ya hapo ilikuwa ni vurugu. Yule mwovu kazi yake ni kuleta machafuko, mafarakano. Watu wamefarakana na Mungu, watu wamefarakana na nafsi zao wenyewe kwa wenyewe, watu wanafarakana ndugu kwa ndugu, Adamu na Eva wamefarakana. Kuanzia hapo Abeli na ndugu yake yule Kaini wamefarakana, na hivyo historia inaonyesha hivyo hivyo hivyo. Mungu ameleta mapatano, Mungu ameleta maridhiano, Mungu ameleta msamaha na amani. Kwa hiyo tujifunze hivyo. Lakini Mungu ameleta ukarimu. Mwisho sasa tunaona katika kule kuzunguka zunguka kwa mama yule, tunafundishwa pale ukarimu, tuwe karimu. Tumkaribishe Mungu katika maisha yetu, tumpe nafasi Mungu katika maisha yetu. Je, maisha yetu tunakubali yaongozwe kweli na Mwenyezi Mungu? Yaongozwe na huyu mkombozi? Hii ndio kikubwa. Ndipo tunasema kwamba tukishindwa kumkaribisha Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, tukampa nafasi katika maisha yetu, haya mengine yote tutashindwa. Tuwe watu wa imani kweli kweli kwa Mwenyezi Mungu. Tujue kwamba Mungu ni mkuu, Mungu anatenda maajabu, Mungu ndiye mshindi, Mungu ndiye kila kitu kwetu. Tusiliondoe hilo. Na daima tumuendee kwa moyo mnyenyekevu, na tunapomtaja tumtaje kweli kwa moyo wa unyenyekevu, ili azidi kutujaza haya tunayohitaji: amani, upendo, furaha. Tukimwacha Mwenyezi Mungu tukamweka pembeni, amani tunayoimba siku zote, upendo tunaotaka siku zote, furaha tunayotaka siku zote, tutaisikia tu angani angani huko itapita, na sisi huku itatupitia. Kwa hivi tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu ili tupate kumpa nafasi yake inayostahiki katika maisha yetu ya kila siku, na tufaidi neema zake, tufaidi ukarimu na upendo wake. Na hii ndio Christmas. Hii ndio Christmas. Hiki ndio tunachokisherehekea na sio kitu kingine chochote kile. Kwa jinsi hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye anatuweka katika tafakari hiyo. Lakini mwisho, wapendwa, naomba niingize moja tu, nikasema nichukue nafasi hii ambayo ni adimu kuzungumza namna hii, kwamba huyu Mungu ambaye tunamzungumza hapa kweli yupo na kweli anatenda maajabu. Tunayesema kwamba tumpe nafasi, anatenda makuu.
Kuna jambo ambalo limetokea katika dunia likazungusha vichwa vya watu wakubwa kwa wadogo. COVID. Umeona COVID imesumbua sana, ikatoweka na sasa imerudi tena kwa wenzetu huko. Sisi Tanzania tunamshukuru Mungu kweli tunapoadhimisha Christmas hii, ni vizuri pia tukalikumbuka hilo. Katika shukurani zetu hiyo tuliweke. Tunamwomba Mungu huyu tunayemzungumza kweli Mungu ametusaidia. Na bado tunaendelea, tunaishi vizuri. Maisha yetu yanakwenda, huone watu wakiwa na hofu wanazunguka huko mitaani na mambo yanakwenda kila, na hapa tupo kama hivi leo. Wapendwa, wenzetu huko Christmas ambayo kwao katika sikukuu zote hii ni namba moja, japo hawaitafakari kama tunavyoitafakari hivi. Wao ni sherehe ya ajabu kweli kwao, lakini mwaka huu haiwezekani. Jamani, tumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa hilo. Tumshukuru. Ni huyu anayezaliwa leo hii. Sasa tusibweteke tukavimba vichwa, tutashindwa kupita. Napojivuna, unaona kichwa kinavimba, utashindwa kupita kwenye mlango. Mlango huo wa neema. Tuendelee kujinyenyekesha, kujinyenyekesha, kujinyenyekesha mbele za Mungu na kupiga magoti kila leo bila kujisahau na kufuata zile kanuni, tusizitupe. Kama zilivyo kanuni za afya mahali popote, basi na hizi kanuni hizi, usafi, umeona usafi, kutumia chakula kizuri kile ambacho kinajenga mwili. Vyakula vyetu vya Kiafrika sisi kwa kweli ni vizuri, ila hatujui namna ya kuvitumia. Tuvitumie vile ambavyo vinarutubisha na kujenga mwili, tuvitumie, tusiviache. Tusikimbilie vyakula ambavyo hatuna hata asili wala tafasiri nayo. Una kahela kako, hujaenda kwenye supermarket na kufungua hiyo friji nalo kaa pale na kubugia zile ice cream na nini na kununua makuku ambayo yamekaa huko pengine miezi 6. Umeona Unaacha kula kuku wako anayezunguka huko anayedonoa donoa panzi na nini, yule ndiye mwenye afya. Sasa unataka hela kako unasema ngoja nikale kizungu. Wewe unakaribisha magonjwa ndani ya mwili wako, acha hiyo. Umeona? Huko kuna supermarket Mswahili kabisa kutoka huko Uswahilini kabisa, beba mama jifuko kwa sababu kapata hela. Ukiangalia humo ndani kuna vyakula amenunua vishapikwa, lakini vimekaa kwenye friji muda kweli kweli. Jamani, huko nyumbani umeshindwa kula ugali wako, huko kaangalia wengine viazi ni chips zimekaa kwenye friji, kuku wa shida gani? Sasa ushamba huu. Wenzetu ambao hawavipati hivyo wanavitafuta kwa udi na uvumba, tena wanaona wivu. Unakuja hapa unakuta embe liko hapo, unachukua tu na mimi unatafuna, una shida. Chungwa liko hapo, unatafuna tu. Unaona apple liko pale, walichuma unakula vizuri, lakini yule hana. Ndio maana wanaweka kwenye mafriji, anakaa huko. La leo na chuma leo linaliwa mwakani. Una haja kweli wewe wa kwenda kwenye chuma ambayo kulila ambayo limechumwa mwaka jana? Shida gani hii? Kwa hiyo haya yote yanatuletea tabu ndani ya Mungu. Ndio maana mambo yote yanabadilika. Yanabadilika. Kwa hiyo COVID ipo jamani. Tuzoee mambo yetu haya, machaichai yetu haya tunayokunywa, mara umeweka leo chaichai kunywa, mara leo umeweka mizizi sijui mizizi gani ile, sio ganga kienyeji lakini weka. Unaona? Haya ni mambo ambayo yanatusaidia kurutubisha na miili yetu, kuijenga vizuri kabisa, kushindana na hizi dhoruba nyingine ambazo zinatujia. Na hayo ni mwongozo wa Mwenyezi Mungu, na ndicho Mungu tunachokiomba hiki. Sasa tusimuombe Mungu tu tukabweteka tu, Mungu Mungu tusaidie hivi hivi tu bila kufanya kazi kama hizo. Ukijisikia unakohoa kohoa, kifua kinauma ovyo ovyo, kama vile unavyojisikia sikia labda kahoma homa na unakwenda kwa daktari unasema daktari najisikia sikia homa na nini, anakupima anakuta malaria, anakuanzishia dozi za malaria. Hivyo hivyo unapojisikia kifuafua kinawaka waka na nini, huwezi kuhema vizuri, kimbia haraka sana Umeona? Lakini bila hofu ukajigonga ukaanguka ukazoa magonjwa mengine, unakwenda tu taratibu, umeona, kwa daktari anapima, basi pengine hata kuambia bwana una COVID, lakini atakuanzishia dawa tu nzuri vizuri kabisa. Wakati mwingine unapoambiwa magonjwa mengine haya, kwa ile hofu tu unaweza ukaanguka ukafa. Lakini sasa wewe unakaa na daktari wako vizuri, unapata hiyo tiba vizuri. Hili nataka kuliingiza tu, lakini yote haya ni pamoja na ile tafakari yetu ya Krismasi, na tuendelee kusherehekea vizuri na tufurahi vizuri kwa amani na usalama. Tumsifu Yesu Kristo. Nasadiki kwa Mungu mmoja.